Maisha ya Yakobo yalibadilishwa na kutoka kwenye misimu mpaka kusudi, akiwa peke yake na Mungu, alone with God, alone with God. Maisha ya Yakobo yalibadilishwa akiwa peke yake na Mungu, alone with God. Ni wakati alipokuwa katika nyumba ya Laban, na anapotoka katika nyumba ya Laban akiwa amebarikiwa, kulikuwa kuna kisasi kati yake na Esau, na alikuwa na wasiwasi kwa sababu hakujua kama ndugu yake atampokea kwa hasira na kisasi alichokuwa ameapa ya kwamba angemuua Yakobo, na ni ndugu yake wa pacha anayeitwa Esau, na akawa na wasiwasi mkubwa. Lakini pia Biblia inasema Yakobo anatoka kama Yakobo, lakini Mungu anataka kumbadilishia msimu unaobadilisha kabisa na jina lake, msimu au misimu ya mfululizo wa matukio yaliyokuwa yamebebwa na jina lake la Yakobo umefikia ukomo. Anamfungulia jina ambalo linazaa taifa, linakuwa na mipaka iliyochorwa juu ya uso wa nchi duniani leo, taifa la Israeli. Lakini ni muhimu sana kuwa peke yako na Mungu. Ni muhimu sana kuwa peke yako na Mungu. Maisha yasikutenge na Mungu. Maisha yasikutenge na Mungu. Tuna maisha ambayo tumeyakuta hapa, lakini maisha yasikutenge na Mungu. Unaweza kuangalia reference yetu au reflection yetu asubuhi ya leo. Maisha ya Yakobo yalibadilishwa na kutoka kwenye msimu mpaka kusudi, akiwa peke yake na Mungu, alone with God. Na ni muhimu sana kuwa peke yako na Mungu. Maisha yasikutenge na Mungu. Tuna pilika nyingi za maisha, lakini maombi yangu asubuhi ya leo, maisha yasikutenge na Mungu. Kwa namna yoyote ile, maisha yasikutenge na Mungu. Mwanzo wako tumboni, na naomba unisikilize sawa sawa. Mwanzo wako tumboni mwa mama yako ulikuwa peke yako na Mungu. Nataka nikukumbushe wewe na Mungu mlianzia wapi? Kwa sababu kuna watu wengine saa hizi wanafikiri kama wanamtafuta Mungu, kumbe ni wewe umemwacha Mungu. Mungu hajawahi kukuacha, lakini wewe ndio mtoro. Umekimbia uso wa Mungu kama Adam alivyokimbia, na Mungu akamuita Adam, uko wapi? Where are you, Adam? Kabla mama yako hajakujua, sisi tuliozaliwa miaka hiyo before computer, kabla mama yako hajakujua hata ni wa jinsia gani, na wala hajakujua kwa sura, wala hajakuona kama unafanana na baba yako au unafanana naye, Mungu alikuona sura yako. Sura yako Mungu aliiona. Na kabla ya hapo ulikuwa na Mungu peke yako. Ulikuwa peke yako na Mungu, alone with God, alone with God. Ulikuwa peke yako na Mungu. Wakati mwingine mnasema mama anajua mtoto sana, na kwa kweli mama anajua mtoto, na tumeaminishwa wote kwamba baba yetu ni fulani, unaitwa jina kwa sababu umeaminishwa na imani ya mama, lakini kwamba ni kweli baba huyo ndiye anajua mwenyewe Mungu na mama mzazi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa habari ya mama kujua mtoto aliyeko tumboni na kumuona, kabla hajamuona na kumjua, Mungu alimuona kwanza, na alikuwa peke yake na Mungu. Na wewe ulikuwa peke yako na Mungu. Katika Zaburi ya 22 mstari wa 10, Biblia inasema hivi, Zaburi ya 22 mstari wa 10, kwako nalitupwa tangu tumboni, toka tumboni mwa mama yangu ndiwe Mungu wangu. Tangu tumboni mwa mama yangu wewe ndiwe Mungu wangu. Kwa hiyo kutoka tumboni mwa mama tayari Mungu alikuwa pamoja na wewe, alone with God, na ulikuwa peke yako na Mungu. Tutakwenda taratibu na utaona ni mahali gani wewe na Mungu mmeachana, lakini kwa sababu hii ni Kwaresma, bado tunakukaribisha kumrudia Mungu. Unaweza kuangalia reflection yetu hapa, alone with God, alone with God. Mwanzo wako tumboni mwa mama yako ulikuwa peke yako na Mungu, alone with God. Kabla mama yako hajakujua wewe wala kukuona sura yako, ulikuwa peke yako na Mungu, alone with God, alone with God. Kwa hiyo safari hii ya peke yako na Mungu haujaanzia leo, Umeanzia mbali. Wapendwa, mabibi na mabwana, ukiangalia kwenye moyo wako, uko peke yako na nani? Ninakuombea kwa Mungu, uwe peke yako na Mungu. Usiwe peke yako na vichaka, na visasi na chuki. Alone with God. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Alone with God. Na nakuomba na nakuombea kwa Mungu. Na ninakuomba tafadhali, hakikisha kila mara unakuwa peke yako na Mungu. Na kuna state, kuna mazingira ambayo unaweza ukafika, wanadamu akakufikisha. Na kuomba tafuta pori. Na kuomba tu, na kuelekeza na kusaidia ushauri wa bure. Tafuta pori, tafuta kichaka. Hebu rudisha tena ile pale. Tafuta kichaka. Yamenikutaga mwenzako. Mimi nilitafuta kichaka. Waliokuwa marafiki zangu ndio hao walinitukana mtandaoni. Unasikia, unaona. Na yule naye, na yule naye. Hivyo. Na maripoti anaripoti hapa BBC London, hao wameripoti magazeti ya Nipashe. Utasimama ujitetee. Alone kwenye pori lile pale. Na leo niko hapa. Oh, washindi wachache wangempigia Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Na kushauri, kuna mahali unafika kwenye point of no return. Ushauri wangu mwanangu, wanadamu akikuinukia kipindi cha mfumo au msimu wa uadui kwenye maisha yako ukakufikia, tafuta pori, nenda kazungumze na miti, nenda kazungumze na uumbaji. Nobody knows. Mungu yule aliyesema na Musa kwenye kijiti kinachowaka bila kuteketea, atasema tena na wewe kutoka kwenye ile miti pale. Washindi wachache wangempigia. Usitoke kulumbana, usitoke kupigana. Biblia inasema alone with God. Ulikuwa naye tangu zamani na mara hii uwe naye tena. Washindi wachache wangesema amina.